Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Najivunia sana na Harmonize, especially Harmonize. Amekuja vizuri sana, tunamsikiliza sana London Harmonize at the moment, na ni mwimbaji mzuri sana actually. Harmonize au Konde Gang.
Konde Boy.
Konde Boy, yeah. Ana sauti nzuri sana na ni mtunzi mzuri sana. Ukisikiliza nyimbo zake zina maana nyingi sana. Every nyimbo aliyopiga ina maana kubwa sana. Haswa nyimbo moja niliyopenda sana ilikuwa ni Wapo. Alipiga nyimbo ile vizuri sana.
Wapo.
Ai, Wapo. Alizungumza juu ya kumjali mzazi wako, usimtenge mzazi wako na whatever. Actually nilipenda sana ile nyimbo. Na nyingine ile
Teacher Konde.
Teacher Konde. Ile nimeipenda sana. Na nyingine ile alipiga na Kili inaitwa nini? Inaitwa No, All Night alicheza na Alicheza na yule mtoto wa kike anaitwa na Angela, All Night.
All Night. Ibra. Angela.
But kuna nyingine amepiga na Kili ilikuwa kama Simba wa Nyika, ameanza kama Simba wa Nyika wanavaa tele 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 hello che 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 che, very nice. Actually anajua kuimba sana Harmonize.
Wengine wanasema kwamba Namsalimu.
Namsalimu sana Harmonize. Namsalimu Konde Gang actually anajua Konde Boy, sorry.
Zungumza naye pale kitu chochote.
Konde Boy, Harmonize. Actually napenda sana music yako London, tunaipenda sana music yako kwa sababu inafunza na inatupeleka mbele. Ukitukuta sisi wa Tanzania tukienda kwenye sehemu zetu za Watanzania tunapiga sana nyimbo za Harmonize. Actually he's the best. I could say yuko best at the moment. Alafu anafuatia Ali Kiba and Diamond. Yeah, those three.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize?
Harmonize anakuwa nafasi ya kwanza, alafu inafuata nani huyo? Nyange. Diamond Nyange, na anafuata Alikiba, alafu Zuchu. Nampenda Zuchu sana, ana sauti nzuri sana Zuchu. She's the best voices I've ever come across, just like Indians voices, very nice. Ana sauti nzuri sana yule mtoto na anajua kuimba vizuri sana, hata akimuoa tutafurahi sana. Yeah. Mwingine sijamsahau Queen Darleen, namsalimu sana mdogo wangu Queen Darleen. Yeah, tunaongea kwenye simu, nampigia simu, niko na WhatsApp yake na nitampigia before niondoke. Yeah.
Darlene.
Yeah, Queen Darleen. Lakini Harmonize, please continue Konde Boy. Na usimwache Brianna. Kana mzungu Brianna. Keep doing it and come to Europe, guy.
Harmonize akija Europe kama hajazi show zake kama zinabuma.
No, wanadanganya. Atakuja London tutampenda sana, tutampokea vizuri sana. America walimpokea vizuri, nilikuwa naangalia sana, hazijabumu wala hazijafana nini. Yule ni mtunzi mzuri sana. Rihanna alimpenda sana Rihanna, na waimbaji wetu wa London walimpenda sana actually. Yeah.
Unasema kwamba mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapenda sana kiki, mwanamuziki ambaye anapenda sana kuvimba. Hebu tuambie, unapokuwa kule London, ni Harmonize wanamzungumzia kwamba ni mwanamuziki ambaye anavimba ama?
Kule London Harmonize wanamzungumzia kwamba ni mwanamuziki mzuri sana, the best kwa kutoa nyimbo nzuri, hana kiki. Harmonize hana kiki. Aliye na kiki ni Diamond, hana kiki nyingi sana. Huyo hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Baba Tifa yule.
Baba Tifa na Babu Tifa yule ana kiki nyingi sana, lakini Harmonize hana kiki. Harmonize kiki yake ni kuja kutoa nyimbo mbele, na namsifia sana Harmonize. Kama unasikiliza mimi Zubeda nakupa like this. Asante sana kwa nyimbo zako, nazicheza sana every day Nikiwa na party tunacheza sana, tukienda club zinapigwa sana nyimbo zake. Njoo London please, karibu London. Tutamkaribisha London. Yeah.
Hiyo suti mzee umemnunulia shilingi ngapi?
Hiyo. Oh, actually is about, I can't reveal anything, but it's the highest.
Paundi ngapi?
The highest, yeah. Yeah. Siwezi kueleza how much. It's not that nice. But the highest, yeah.
Mzee wangu, hebu zungumza maneno machache kidogo baada tu ya binti yako kukuletea suti kali kama hii.
Mimi sina ya kuzungumza sana, akazungumza yote mengi, nimefurahi sana mpaka naona nacheka hapa sana. Nimejisikia vizuri, nimejisikia okay fine. Leo ilikuwa sio mtu wa kuongea, mimi ilikuwa kuongea yeye. Nimeshukuru na sina lingine zaidi, napenda tu kuna wengine.
Ya, nimeliona. Ina maana bango linavyowekwa inawezekana kwamba mtu anataka alifuatilie bango limewekwa lini, nani ameweka, hivyo ataingia kwenye peji ya Harmonize au ataangalia kwenye peji ya mtu mwingine ambaye aliwekwa kwenye lile bango. Kwa hiyo ni kukuza brand. Kwa hiyo ataongelewa huyo Mrs. Kajala, ataongelewa huyo Mr. Harmonize kama kawaida.
Kajala kama Kajala kavimba kwenye bango.
Ya, kama kawaida.
Unavyomuona Harmonize anafaa kutembea na Kajala kweli?
Ndio kama kitu kinachokuja kinazingatiwa sana ni upendo, hauangaliwi umri. Je, ulizani kama Mrema atamuoa binti mdogo kama vile? Ya, kwa hiyo ni umri hauangaliwi sana. Unaangalia hawa watu, unamwangalia mwenzio kwamba atanifikisha wapi, atanisaidia nini, tutasaidiana vipi, tutasongeza vipi maisha. Ndio kinachoangaliwa sana. Ujue mwanaume amepewa sana uwezo wa kufikiri hata kama mwanamke akiwa na kipato kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo mwanaume amepewa sana uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo mwanaume ata struggle, atajua namna gani ya kumsaidia mke wake. Ina maana mpaka wamefika kwenye mahusiano, ina maana Kajala anajua kiasi gani mimi naweza huyu akanisaidia au huyu anaweza akanikwamua kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo kwenye mahusiano unamwangalia mwenzio na mwenzie na anamwangalia mwenzake vile vile. Wanategemeana.
Kwa hiyo watasaidiana.
Watasaidiana. Yeah.
Unatamani kumuona Harmonize na Kajala wanazaa mtoto?
Ndio lengo la mahusiano.
Kuja twende pale kwenye turubai tumalizie story yetu. Ngoja tumalizie story yetu bwana kwenye turubai hapa. Maana ona mvua kama inakuja. Unatamani kumuona Harmonize na Kajala wanazaa mtoto?
Hilo ndio lengo la mahusiano. Mahusiano ni kujenga familia. Hivyo ndio lengo la mahusiano. Kwa hiyo tunatamani sana na kitu kizuri kuzaa na mtoto mzuri kama yule ni raha sana. Kwanza inaleta sifa kwa mwanaume na inaleta sifa kwa kabila la Kimakonde, sio mbaya. Yeah.
Harmonize alimwacha mzungu ujue.
Hawa wazungu si tuwajisumbua kwa sababu kuna wanawake wazuri kuliko hao wazungu wenyewe. Ila ni ile kusema tu labda ni huru kwa kutembea na ngozi nyeupe labda ama uonekane vipi. Lakini kuna wanawake natumaini ni wazuri hapa Tanzania kuliko hao wazungu tunaowahusudu. Yeah.
Kajala ni mzuri kweli kuliko Sara?
Kajala ni mzuri. Kiuzuri Kajala ni mzuri. Yeah.
Kajala mzuri kweli?
Kajala ni mzuri.
Mbona kama mnamtetea tu?
Sio tunamtetea ila Kajala ni mzuri. Yeah.
Bwana. Ana sifa zote za kutembea na Harmonize.
Sure. Yeah. Yeah, kwa hiyo Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Kajala basi ni sifa moja kubwa sana. Yeah.
Kijana Makonde huyu.
Yeah.
Kijana alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz akasema kwamba kijana atapotea huyu.
Ni mtazamo wa kibinadamu lakini Mungu unakuwa amepanga lake. Kwa hiyo binadamu anaweza akasema yule hawezi kuishi bila mimi, lakini Mungu akiamua kwamba bwana huyo ni vyovyote lazima awe, basi Mungu mwenyewe ndo anaamua. Kwa hiyo binadamu maono yake yeye anaona tu hapa, lakini haijui kesho inakuwaje. Akaze Harmonize, watulie. Mahusiano huwa hayana papara, wasikize maneno yao. Kama wapo kwenye mahusiano watulie.
Unaweza kumweka mke wako kwenye bango
Ya, inategemea.
na yeye akavimba kwa barabarani.
Inategemea. Inakuwaga ni mahusiano, uweze kukurupuka tu mwenyewe, lakini kama bwana anahitaji nikuweke, bwana niweke, bwana hivi hivyo yani. Inategemea.
Sawa, kuna ngoma alitoa inaitwa Bakhresa, uliona?
Ya, naijua. Ni motivation kwa vijana, inawachangia vijana.
Sawa sawa.
Kwa sababu inasemekana historia ya Bakhresa hivyo kaanzia kwenye viatu nini nini hivyo.
Sawa sawa. Na Harmonize mwenyewe alikuwa anauza viatu Mbagala hapa.
Natia moyo. Ya, unaona mpaka Madam Rita alimchanaga, hujui kuimba kina Master J unajua, lakini kakomaa mpaka leo yupo hapa, umeona. Kwa hiyo Mungu akipanga bwana wewe utakuwa hivi ni utakuwa hivi. Mungu akipanga utakuwa hivi ni utakuwa hivi. Ya.
Diamond anamuogopa Harmonize?
Kiukweli sio Diamond anamuogopa Harmonize, ila hakuna binadamu anamuogopa binadamu mwenzie. Binadamu tumeumbwa kwenye mfumo wa kutokuogopana. Ila kuna ile heshima tu inatakiwa siku zote kumheshimu mtu, si wabongo ndio wanachukulia kama mtu anamuogopa mtu. Unaona vizuri, lakini Diamond anajua kwa kiwango chake na Harmonize anajua kwa kiwango chake.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.